Upepese masikio kuhusiana na Yanga kwa nini inahama katika uwanja wa Azam Complex. Kuna kitu ambacho kiko wazi kabisa ni kwamba Yanga walifungwa na Azam, Yanga alifungwa na Tabora United, na ndo sababu ya Yanga kuona kama kuna sababu ya kuhama. Lakini kama Yanga angekuwa na hama kwa sababu ya sio tukio hili, Yanga alikuwa na sababu ya kuhama. Katika mazingira maalum, timu inaweza kucheza mchezo wake wa nyumbani katika uwanja mwingine endapo kuna sababu nzito na za msingi. Kanuni inaikataa Yanga kwenda kutumia uwanja wa KMC. Pengine bodi ya ligi watuambie kama kuna kanuni tofauti na hii hapa, na watuambie kama wataruhusu Yanga kwenda kutumia KMC, waseme sababu kubwa ambayo Yanga ameitoa ya kuhama uwanja wa Azam kama sio kufungwa na.
Karibu Like Media, na leo hii tupo na Lugano Israel. Bwana Lugano, siku ya jana tuliona kupitia ukurasa wako wa Instagram uliposti kuhusiana na kanuni na kwa sasa kumekuwa na taarifa ambazo zimeihusisha klabu ya Dar Young Africans ambayo imehitaji kuhama katika uwanja ambao walikuwa wanautumia awali wa Azam Complex na sasa hivi wanataka kutumia uwanja wa KMC Complex ambao unapatikana katikati ya jiji kabisa Mwenge. Na kupitia hizo kanuni ulisema kwamba Yanga hawataruhusiwa ama hawana vigezo ambavyo vitawafanya wao kutumia uwanja wa KMC Complex. Je, kupitia hizo kanuni kuna vitu gani ambavyo watu wanatakiwa vifahamu ama wavielewe kupitia kanuni ambazo uliziweka wewe ama ulizitaja na watu waliziona kupitia ukurasa wako?
Yes, ni swali zuri umeuliza. Ni kweli Yanga kutokana na kanuni ambazo zipo sasa hivi, Yanga hawawezi kutumia uwanja wa KMC. Kama kanuni hizi zitafuatwa ambazo watu waelewe kwamba ligi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, na kanuni hizi zikifuatwa ndo tunapata ubora wa ligi yenyewe. Labda kufanyiwa amendment ya kanuni ndipo ambapo Yanga anaweza kupata kibali cha kutumia uwanja KMC. Na mimi nimeshangaa kuona Yanga walituma posti mapema sana wakati bado michakato mingine hawajaifanya ambayo ni ya msingi sana. Na hakuna mtu ambaye unaweza ukasema upepese masikio kuhusiana na Yanga kwa nini inahama katika uwanja wa Azam Complex. Kuna kitu ambacho kiko wazi kabisa ni kwamba Yanga walifungwa na Azam, Yanga alifungwa na Tabora United, na ndo sababu ya Yanga kuona kama kuna sababu ya kuhama. Lakini kama Yanga angekuwa na hama kwa sababu ya sio tukio hili, Yanga alikuwa na sababu ya kuhama. Nitakupitisha kwenye kanuni ya 9, kanuni ya 9 ambayo inazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya timu ambazo zinatakiwa kuruhusiwa yani kwa maana ya timu inaruhusiwa vipi kupata uwanja wake wa nyumbani. Yanga wakati ligi inaanza, Yanga ilikuwa inatumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Kanuni ya 9, sawa eh? Kanuni ya 9 ina najaribu kuivuta hapa ili watu niwasomee waweze kuielewa kwamba hii kanuni inasemaje. Maanake watu wasije kasema tunatoa kichwani, watu waweza kasema labda tunatengeneza chuki. Sisi tumesomea kazi ya uandishi ili kusaidia jamii yetu kuelewa baadhi ya vitu ambavyo hawajavielewa.
Ni mambo ya hadharani kabisa.
Vitu viko hadharani. Sawa. Nimeipata kanuni ya 9 ambayo inazungumzia kuhusu viwanja. Hii kanuni inazungumzia kuhusu viwanja na timu jinsi ambavyo zitakavyotumia hivyo viwanja. Inasomeka hivi: uwanja wowote kwa mchezo ya ligi kuu ni lazima uthibitishwe na TFF. Klabu itachagua na kutambulisha uwanja wake wa nyumbani na kuitaarifu TPLB, kwa maana ya bodi ya ligi sasa, katika kipindi cha uthibitisho na ushiriki wa ligi. Yaani unapoanza ligi inatakiwa uiambie bodi ya ligi na TFF kwamba nitatumia uwanja huu ndo uwanja wangu wa nyumbani. Hiyo ni kanuni ya 9 kipengele cha kwanza. Sasa kipengele cha pili kinasema katika mazingira maalum timu inaweza kucheza mchezo wake wa nyumbani katika uwanja mwingine endapo kuna sababu nzito na za msingi. Utambulisho wa uwanja katika mazingira hiyo wanasema mzito na za msingi. Utambulisho wa uwanja katika mazingira hayo pia unawajibika kufanya katika kipindi cha uthibitisho wa kushiriki ligi au Kama maombi maalum kwa TPLB angalau siku 7 kabla ya tarehe ya mchezo husika. Hicho ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu kinasema katika kutambulisha uwanja wake wa nyumbani, klabu itawajibika kuhakikisha kuwa uwanja huo unakidhi vigezo vyote na masharti kama inavyohitajika katika kanuni za leseni za klabu. Hicho kipengele cha tatu. Kipengele cha nne ambacho ni cha msingi kabisa, kwa umakini kabisa, endapo timu yoyote haina uwanja wa nyumbani unaofaa kwa mchezo wa ligi kuu, unaweza kuchagua uwanja mwingine katika mji au mkoa jirani, mkoa wa timu husika ndani ya Tanzania bara uliokuwa na sifa zinazokubalika na uthibitishwe na kuidhinishwe na TFF baada ya uteuzi wa uwanja wa timu. Timu haitaruhusiwa kubadilisha uwanja huo kinyume na sababu za kikanuni.
Hapo hapo kwenye kanuni kuna umesema kwamba timu itabadilisha uwanja in case ikiwa kuna sababu za maana na sababu nzito na za maana.
Nzito. Ndio.
Na kwa Yanga tulichokisikia na tunachoendelea kukiona mpaka sasa hawana sababu ya maana, na ukitizama ni vitu ambavyo ukipitia kwenye ukurasa wa afisa habari wa Yanga, kupitia kwenye mitandao mbalimbali huko mtandaoni, unaona hamna sababu ya maana ambayo inawafanya Yanga kuondoka pale. Na sababu ambazo zinazotolewa unaweza ukasema ni comedy ama ni vitu ambavyo Ally Kamwe anaweza akasema mara viti vyao si ni vidogo. Yani kuna sababu ambazo hazina maana, yani ukifikiria kibinadamu ni sababu ambazo hazileti mantiki. Na unaweza ukasema kwamba ni kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo tunafichwa ama kuna vitu ambavyo hawataki kuvisema. Kwa hiyo hapo kwenye kanuni, kwenye hizo sababu kuna nini hapo?
Kwenye sababu ambazo zinaweza zikapelekea kwa timu kwa bwana uondoke, sikutaki kwenye uwanja wangu, unaweza kubadilisha, kwa sababu kama yeye sio miliki Yanga, maana yake Azam sio anamiliki, labda mkataba wao umeisha. Lakini pia uwanja labda unajengwa, utakuwa unakumbuka uwanja wa Mkapa pia. Yanga kwa tumia na Simba itabidi waondoke katika viwanja vingine pamoja na Uhuru, umeelewa? Hizo ni sababu, lakini pia kuna sababu zingine ambazo ni za lazima kuhama. Sasa Yanga hawana sababu zozote ambazo zinalazimisha nyie kuhama zaidi ya kufungwa, ambazo sidhani kama upande wa bodi ya ligi watasimama nasema hizo ni sababu za msingi za kuhama kwa uwanjani, kwa sababu hakuna timu ambayo haiwezi kufungwa mzee. Kila timu inafungwa. Madrid hawa wamefungwa,
Barcelona pia kafungwa jana.
Barcelona wamefungwa, Manchester City wamefungwa, timu zote hizo kubwa nazungumzia. Sasa Yanga kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora United imekuwa ndo sababu ya kuondolewa pale. Lakini utakuwa nakumbuka kitu kingine ambacho wanalalamikia ni kuhusiana na CCTV kamera za Azam. Kuna baadhi ya sehemu wanasema kwamba zipo mpaka msalani. Wanasema ziko mpaka msalani. Sasa sijui kama nina ukweli huo, lakini wanasema sababu nyingine kuna ilionekana kama mtu ambaye alikuwa anafagia sehemu ambapo sehemu ya dressing room ya Yanga, sawa, ilionekana kuna sehemu kuna mabomba ya sindano, kulionekana kuna chupa za maji, kulionekana kuna vitu ambavyo yani vileta mashaka uwepo pale, lakini walienda kuziba sehemu ya CCTV kamera. Watu wanahoji kulikuwa na nini mle ndani. Sasa inawezekana kuonyesha yale ambayo wanafanya Yanga ndani, ambao watu wengi wataka kufahamu kulikuwa na nini katika hivyo vitu, masindano yale yalikuwemo, maji yalikuwemo, lakini kuziba CCTV kamera kulikuwa na nini? Pengine Yanga inawezekana imewaumiza sana, pamoja na matokeo wanaona kama Azam ndio ambao wamewahujumu, ndio maana nataka kutoka. Lakini kanuni zinakataa. Kanuni ambayo inazungumzia kwamba unaweza kutumia uwanja, sawa, uwanja wa nje na wa kwako, ni kanuni ambayo ina, ukisoma kanuni ya 7, sawa, kanuni ya 9 ibara ya 7 inasema timu inayoshiriki mashindano ni hapa pana, inasema ya 7, timu ya ligi kuu inaweza kuteua viwanja vingine miongoni mwa viwanja vilivyokaguliwa na kukidhi vigezo vya kikanuni kutumika kwa mchezo wa ligi kuu, michezo yake miwili tu ya nyumbani, ya maana yake michezo miwili tu ya nyumbani, na kuwasilisha uteuzi wake siku 21 kabla. Huo ndo uwanja ambao Yanga wanaweza kuomba mpaka dakika hii kanuni. Kila klabu ya ligi imepewa nafasi ya kuchagua viwanja viwili kwenye msimu mzima wa ligi. Kama utakuwa unakumbuka kuhusiana na Singida walipeleka uwanja wa New Amaan Complex pale. Hilo ni ndani ya kanuni. Bado ana nafasi nyingine Singida ya kufanya hivyo. Yanga hajafanya kokote na hajapeleka kokote kama ilivyo kwa Simba pia na timu zingine. Kwa Yanga ana nafasi ya kuomba mchezo ukachezwa katika timu katika uwanja mwingine, lakini kanuni inasema uwanja ambao utaenda kutumika sio uwanja ambao timu zake zipo ndani. Yaani mfano kama KMC, huo uwanja unatumika na Simba, unatumika na KMC. Kwa unatakiwa ikatumia sehemu ambapo ule uwanja unaotumika hakuna timu zingine zinazotumia. Si umeelewa? Kwa hiyo cha kushangaza ni kwamba Yanga pia wenyewe walituma hiyo post, sawa? Jumamosi nadhani ni usiku walituma hiyo post kwamba wao hawatautumia uwanja wa Azam, watahamia KMC. Wakati huo hawakuandika barua bodi ya ligi. Kwa maana yake wao waliibuka tunakusema tunaenda kutumia uwanja ule. Ndio maana mimi nikahoji kwenye peji kama ulivyosema kwenye peji yangu ya Instagram, nikahoji kwamba hivi Yanga ambao walituma hii barua ni mashabiki au ni viongozi? Kwa sababu barua hawakupeleka Azam, hawakupeleka bodi ya ligi kwenye kuomba, kwa sababu ndio utaratibu. Sawa? Kwa hiyo kanuni inaikataa Yanga kwenda kutumia uwanja wa KMC. Pengine bodi ya ligi watuambie kama kuna kanuni tofauti na hii hapa, na watuambie kama wataruhusu Yanga kwenda kutumia KMC, waseme sababu kubwa ambayo Yanga ameitoa ya kuhama uwanja wa Azam, kama sio kufungwa na Azam FC pamoja na Tabora United, tutajua kuna mashiko kwenye kuhama katika uwanja ule.
Swala lingine ni kwamba hivi inaruhusiwa unajiamulia, unasema kwamba umehama katika uwanja wa Azam Complex na umehamia katika uwanja wa KMC. Leo tumeona afisa habari wa Yanga na watu wengine wameenda katika uwanja wa KMC, wamefika pale, wameanza kutoa heshima zao, wamekuwa nini kama wameenda kufungua ule uwanja. Je, inaruhusiwa kumwaga mwaga maji?
Mwaga mwaga maji.
Na ukitizama kupitia taarifa ambazo zinasemekana ni kwamba bado Yanga hawajajibiwa na mamlaka ya inayosimamia soka la Tanzania TFF, hawajajibiwa barua yao, na hivi inaruhusiwa ushajipeleka, lakini bado barua haijajibiwa na TFF.
Yaani kitu ambacho Yanga wanakifanya ni ile unaweza kusemaje ile? Yaani kulazimisha hiki kitu lazima kifanyike. Yaani ulazimisha. Unajua ukubwa wa Yanga, kuna wakati Simba na Yanga zinatumia ukubwa wao kulazimisha vitu ambavyo sio sawa. Wao kama watakuwa wanafuatilia mpira, pengine watuambie kama hawazijui hizi kanuni, kanuni ya 9 hawajaisoma na hawaijui kama ipo. Kama ipo inaonyesha kabisa kwenye kanuni ya 9 hawana vigezo, hawana hoja maalum ya kuwafanya wahame uwanja wao wa nyumbani. Zaidi kitu ambacho kinapa rumu Yanga ni kuwa na michezo miwili ambayo ipo kwenye kanuni ambao watacheza, lakini watarudi kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao ni Azam FC. Sasa wanachokifanya kina Ally Kamwe ni kujaribu kupressurize, kwa maana kupressurize bodi ya ligi waingie kwenye mfumo wao, au kuwasaidia mashabiki waanze kuona kwamba tunahamia KMC, nao bodi ya ligi sema bwana hamieni. Lakini bodi ya ligi sio tutakuja kuwauliza, hata mimi nitakuja kuwauliza kanuni hizi, kama ni kanuni hizi au kumefanywa amendment yoyote, watatuambia pengine kama kuna kanuni zingine. Lakini mimi na kanuni ya 2024-25 ambayo inaonyesha kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo inasema timu inaweza ikawa na viwanja, yani inaweza ikatumia uwanja wa nyumbani afu ikahama uwanja mwingine bila kuwa na hoja nzito. Simba, watu wengi wanazungumza kuhusiana na Simba. Simba ukipitia kwenye akaunti yangu pia pale kuna watu walikuwa wanahoji kwamba mbona Simba walihama kaenda Morogoro, Jamhuri pale watumia ule uwanja wakaondoka wakarudi tena KMC.
Nilitaka kukuuliza hilo swali.
Simba
Msimu uliopita Simba naye kuna kipindi nakumbuka alitoa sare ya 2-2 na KMC.
alifungwa ile ya kule alifungwa na nani na Tanzania Prison.
Pia akatoa sare pale na KMC 2-2. Nakumbuka ule mchezo Azam Complex.
Azam, yes. Yes.
Baada ya hapo sidhani kama Simba alicheza tena Azam Complex. Ule uwanja una shida gani? Kwa nini Simba alikimbia msimu uliopita na sasa Yanga anataka kukimbia? Kuna siri gani imejificha hapo?
Sasa ukiachana na kila kitu ambacho kilishapita, Simba waliondoka pale Azam Complex Chamazi Waliendelea Morogoro kufanya kama uwanja wao wa nyumbani. Sasa ndo hapo naanza kujiuliza kuhusiana na bodi ya ligi. Hoja ambazo walizitoa Simba kipindi kile zilikuwa na mashiko aina gani? Na Yanga ya safari hii na mashiko kiasi gani za kuhamia katika dimba la KMC? Ndio maana nasemaje? Unajua mwizi kama aliiba juzi akukamatwa, si ndio? Haimpi ruhusa ya mwizi mwingine ambaye ameiba leo ukasema akamatwi. Unajua hata akili zinakuwa tofauti. Pengine hizi kanuni watu kama sisi hatukuzisoma kipindi kile au hatukuzifuatilia sana. Lakini sasa hivi watu tumekuwa tunazifuatilia hizi kanuni. Inawezekana watu hawajui. Hakuna mtu ambaye amempa nafasi kwa mtu ambaye alishapewa mandate ya kuwa na uwanja wake wa nyumbani afu akabadilisha bila kuwa na sababu. Kwa hiyo hiyo kanuni ambayo ilibadilika kwa Simba ilikuwa na sababu. Pengine amendment ilifanyika. Wanaweza katuambia bodi ya ligi kama kuna amendment ilifanyika, maana yake kubadilisha ligi na kuboresha. Unajua kila mwaka kuna badilisho kwa kanuni. Watuambie kama kuna mabadiliko. Kama hakuna mabadiliko, maana yake Simba nao walikosea. Lakini kukosea kwa Simba hakumaanishi hata Yanga pia apite kwenye kanuni kuisigina. Kanuni ngapi za kwanza zisiginwa? Umeelewa? Ndio. Tunaweza kusema hivi watu wengine wakafikiri tuna roho mbaya au tunachukia timu kama Yanga. Hapana. Lazima kanuni zifuatwe ndani hizo ambazo Yanga siku zote nao wanaziliaga kanuni zifuatwe, lazima zianzie hapa kufuatwa. Kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, sawa? Kupressurize. Sasa hivi kuna kauli pia anasema tunaunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uwanja wa KMC. Kwani Mama Samia Suluhu Hassan yeye anaunga mkono wa KMC, kwani aiungi Azam kwenye uwanja wake wa nyumbani? Yule ni rais wa nchi unajua.
Anaiunga.
Sasa hicho kitu kimeingia, watu wanazungumza hayo. Ally Kamwe anazungumza kwamba tunamuunga mkono mama. Watu wasitumie mpira wakati mwingine kugombanisha taasisi na serikali, kwa sababu Azam watajisikia wanyonge kwamba ina maana sisi tumejenga uwanja kwenye serikali hauna mchango. Si umeelewa? Mama Samia Suluhu Hassan anatakiwa kupewa heshima kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya. Hataki kuchonganishwa na vitu vingine kwamba mtu mwingine amuone mama sababu ni hii. Hapana. Na hiyo wanataka kuitumia hiyo ili kuwapa hofu TFF na bodi ya ligi kwamba ili swala limeingiliwa na nani? Na serikali, sijui mama akasema hiki. Serikali ndio miongoni mwa taasisi ambazo zinaheshimu sana kanuni. Umeelewa? Kwa kanuni ambayo inatakiwa kufuata sasa hivi ni ile ambayo ipo kwenye bodi ya ligi. Nimeongea muda sio mrefu na Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Anasema Yanga ina uwezekano wa kukosa kupewa nafasi ya kutumia uwanja wa KMC au inaweza ikapata, ni kwa mujibu wa kanuni. Sasa bodi ya ligi naamini watakuja kutuambia. Isitoshe tu kwamba Yanga tumewakatalia, au Yanga tumewapa, watupe na sababu. Yanga wamepeleka sababu gani? Yanga wanaandika sababu ambazo zimepelekea waondoke Azam. Na kitu cha ajabu, unaondoka Azam vibaya, bora angeondoka hata kimya kimya. Wanaanza kukejeli ule uwanja wa Azam. Hivi Yanga kucheza na Azam, kufungwa na Azam imekuwa shida. Kufungwa na Tabora imekuwa shida. Kwa hiyo mi nadhani swala libakia kwenye bodi ya ligi. Kanuni ziko wazi hapa zinazungumza kwamba mtu ambaye ataruhusiwa kutumia uwanja wa nyumbani, sawa nje na uwanja wa nyumbani ni michezo miwili tu ya kikanuni, lakini kuwe na sababu maalum ambapo unaweza ukauhama uwanja. Kwa Simba kwenda Morogoro, hoja ya kwanza ilikuwa ni uwanja wa Mkapa, ilikuwa unafanyiwa marekebisho, Yanga nao wakahama, si ndio? Lakini baada ya kutoka Azam, sasa shida ni kwamba pia hata vyombo vyetu havitoi taarifa zilizojaa. Ndio maana unaweza kurudi kwenye bodi ya ligi, kwa nini uwanja wa Simba? Kama mlitoa taarifa tutaifuatilia kwamba kulikuwa na sababu nyingine tofauti na kutoka Suluhu na KMC. Lakini walipoenda kufungwa Morogoro ilikuwaje? Wakaachana na ule uwanja. Nao kuna nini? Nilimuuliza pia CEO, nani, afisa habari wa bodi ya ligi kwamba bwana, hii ni nini? Akaambia bwana, yaliyopita. Lakini pia tunataka majibu kwa sababu si hatuangalie upande wa Yanga, tuangalie upande wa Simba. Kikubwa kwenye kanuni. Kwa sababu Yanga wanaweza kasimama kwamba Simba mbona aliondoka Azam akaenda Morogoro na sisi tunaweza tukahama. Lakini Yanga wanahamia kwenye uwanja wa KMC. Tunarudi sasa. Vipi kwenye ratiba itakuwaje?
Hapo sasa.
Timu tatu zinacheza uwanja mmoja
Na uwanja hauna taa ule.
na uwanja hauna taa. Pengine anaweza kafunga taa. Lakini nimesikia pia anafunga CCTV camera. Kama umekimbia CCTV camera, huku pia zipo, itakuwaje? Kwa hiyo ili twende vizuri kwenye ligi yetu, lazima kanuni zifuatwe. Kanuni lazima ziheshimiwe. Kanuni lazima iwe ni mwongozo wetu, ndo msafu wetu. Kama bodi ya ligi wataenda kuogopa Yanga, kuona Yanga wamekuja tuwaruhusu tu, maana yake atakuja mtu mwingine atavunja kanuni nyingine, tuambia bwana Yanga nao walifanya hivi, mbona mkufanya hiki? Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, swala la Yanga kuelekea KMC kwenye kanuni linakataa. Viongozi wa Yanga wamefanya makosa kuposti tu bila kudhihirisha huku, lakini pia kuongea na bodi ya ligi. Lakini swala la kwenda kurudia tena kucheza Azam sidhani pia kama inawezekana. Lakini lazima tuangalie vitu viwili. Bodi ya ligi lazima simamie kwenye kanuni zao. Yanga ule uwanja ambao walikuwa wanatumia, wakitoa sababu za maana, si ndio? Wao waruhusu ucheze KMC. Lakini kama sababu zitakuwa nimefungwa na Azam, nimefungwa na Tabora United, kila timu inafungwa kwake, kila timu lazima ifungwe.
Lazima ifungwe. Kanuni lazima zifuatwe.
Kanuni lazima zifuatwe.
Kanuni lazima zifuatwe.
Ndio.
Huyo alikuwa Lugano Israel, alikuwa anatuelezea hapa kuhusiana na kanuni za Yanga kuomba uwanja wa KMC kutoka Azam Complex kwenda katika uwanja wa KMC.